Es Salaam. Tulivyoenda Dar es Salaam nikaletewa taarifa na msamaria mwema. Hili jambo sijawahi kulisema. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbowe, kuna kikosi kimeletwa Dar es Salaam kukushughulikia. Vimesema wewe sio mtu salama kubaki kwa serikali ya Magufuli, lazima uondoke. Nikachukua taarifa ile nikampelekea Sirro, alikuwa mkuu wa jeshi la polisi Simon Sirro. Nikamwambia Simon Sirro, nina taarifa hizi 1, 2, 3 ya watu wamekusudia kutafuta roho yangu. Sirro hakumsikiliza, akaniambia nitakurudia. Kesho yake nikamtafuta mara tatu nne, namtafuta Sirro, nikajagundua kwamba napeleka kesi ya nyani kwa ngedere. Sijui mnanielewa? Wakati huo nilivyotoka kwenye uchafuzi, tukakutana Dar es Salaam, tukakaa viongozi kwa chama tuanzishe maandamano ya kulaani uchaguzi huu. Siku hiyo jioni nikakamatwa, nikafungwa vitambaa vyeusi. Nilikuwa na Lema naye akakamatwa, akafungwa vitambaa vyeusi. Tulikuwa na meya Boniface wa Ubungo akakamatwa, akafungwa vitambaa vyeusi. Tukatawanyishwa usiku usiku. Nimepelekwa mahali nimekaa siku 4, sijui niko wapi. Baadaye chakula. Siku ya 4 ndio nikagundua kwamba niko Bagamoyo. Nimefichwa sela za polisi za Bagamoyo. Huyu Lema huyu alipelekwa Mlandizi. Boniface Jacob alipelekwa Kibaha. Tulivyotoka ndio nilijua Lema ni mwoga. Yaani Lema nilikuja kushtukia anampigia simu yuko Nairobi. Anamwambia mwenyekiti, niko Nairobi, imekuwaje? Ah, imebidi nisepe. Nikamwambia kamanda, unasema uniaji? Anambia ah, mshikaji alikuwa amekuwa magumu mwenyekiti, mimi nikasepa. Nikacheki na mimi nikasema. Tukaachiwa Bagamoyo kule, nikarudishwa Central pale. Pale Oysterbay polisi, nikakaa pale siku 2, nikaachiwa. Nikasikiliza ile mpango wa kushughulika na mimi, mpango bado uko pale pale, watu wananisubiri. Nikaona na mimi nitakuwa mjinga. Huu ubingwa huu una mwisho. Sasa wakati huo nimeshikiliwa na polisi, niko nje kwa dhamana. Nikamwambia, nikamjengea mazingira fulani fulani, sitaki kumsema nani, kwamba naomba niende kidogo Nairobi kwa siku 2 afu narudi. Wakapotea step, wakanikubalia. Kwa nini nirudi? Tarehe 4 Disemba mwaka 2020 nilisaba kupitia Namanga. Nikaenda Nairobi, nimekaa pale miezi 2, nikahamia Dubai. Sikurudi mpaka niliposikia parapanda imelia, parapanda, parapanda imelia, parapanda. Hapo ndio nikarudi. Hii nilirudi mwezi wa 4 mwaka 2021. Sasa mengine tuache.